Unaenda wapi?
Nilikuwa nataka nielekee mara moja dukani pale kuna.
Unanikimbia mimi, si ndio eh? Sikiza nikwambie baba. Tangu siku ya kwanza umenitia hii mimba, sijakuona mpaka leo. Unamaanisha nini?
Kumbe hii mimba ni yangu eh?
Nitakuziba mbao huo, akili zikukae sawa. Ulikuwa unakimbia kitu gani?
Yaani nilikuwa naelekea dukani pale kuna mtu nimempa nguo yangu anishonee. Sasa ndo nilikuwa nataka nikaiangalie.
Na hiki kipindi chote ambacho nilikuwa sikuoni ulikuwa wapi?
Ulikuwa unioni, nilikuwa sionekani ndio.
Kwa hiyo unaniambiaje kuhusu hii mimba? Sogea hapo niambie unaniambiaje kuhusu hii mimba?
Ah.
Tunafanyaje sasa? Mimba ndio hii hapa. Kwanza iguse, sio mambo meusi.
Ah. Ni mtoto wangu kumbe.
Eh, amekumisi, mshika vizuri mimba hii.
Ah.
Na huku chini.
Oh, kweli mwanangu.
Nikune hapa. Ahai kuona naambiaje kuhusu hii mimba?
Sasa sijajua ndo huyu mtoto atakuwa ni wa kiume au wa kike?
Mapacha.
Atakuwa mapacha hawa.
Naomba kwanza hela nikanunue udongo pale. Yaani kuanzia huku nyuma nilikuwa nadungwa dungua nyumba za watu mpaka zimeisha. Naomba tu hiyo hela nikalipe kwanza.
Ukalipe nyumba za watu?
Nyumba ya chini pale ya mama yule mama nani nilikuwa nadungwa dungua udongo mpaka umeisha.
Yaani ndo kwanza mtoto mmoja. Yeye kama akiwa watoto 10 si utamaliza majengo hapa mjini.
Baba naomba hela udongo nikalipe. Nilikuwa naenda kwa mama Huruma kila siku nafyatua tu matofali pale. Ah, naomba.
Kwa sasa hivi sina hela basi ngoja.
Wewe naomba hela.
Sawa, hela unapewa.
Nipe hela nikanunue zangu udongo sasa hivi.
Jamani, hadi ugomvi vijana wanaangalia.
Kwa hiyo tunaenda au unabaki hapa hapa unatoa hiyo hela nikupige sambala. Nipa hiyo hela au nikupige mitama?
Hela unapewa.
Naomba hiyo hela.
Sawa. Sasa twende kwa wakala pale, kuna watu katoe kwa sababu naona sasa hivi sina hela keshi.
Ha! Mwanaume balazuli wewe. Hela ya udongo mpaka Tigo Pesa.
Sasa kama sina hela keshi nifanyaje?
Nitakupiga mitama utoka uamini kwenye maisha yako. Nishachanganyikiwa. Dawa za kumeza nimekunywa, za kunywa nimeoga. Naomba hela hiyo.
Sawa, napewa.
Ulipokuwa unatia mimba kwa unategemea nini?
Kwa uyaone. Dada samani.
Wewe mbona ni mambo meusi?
Kwani mwite yule. Dada njoo.
Hiyo hela unatoa utoe.
Wacha basi atusikilize dada. Samani dada njoo, tunakuomba mara moja njoo. Samani njoo. Sasa dada basi unajua mimba watu sio sisi tu ndo wa kwanza kubeba mimba.
Wewe ulifikiri ukinipa mimba mimi nakuwa sina nguvu za kukuzibua? Yaani hapa nakuzibua utoamini kwenye maisha yako.
Kama watu wanakunjana hivi kila siku tungekuwa tuna dada kwema lakini.
Kwema si nyinyi.
Safi bwana. Tupo tunahangaikia mimba bwana. Unajua
Wewe acha kujing'ata-ng'ata. Huyu kanijia mimba kwanza siku ya kwanza mpaka leo na miezi 8. Simuone. Sasa hivi namuona ananikimbia. Namwambia nige hela udongo, ana oh twende sisi Tigo Pesa tukafanya nini? Hela udongo mpaka Tigo Pesa dada. Wewe kuweza. Wewe naye mbona nitumbulia macho unielewi au?
Sasa siongeongea naye tu taratibu shoga yangu.
Wewe usinipangie namna kuongea. Kwanza changanya mbaligi anaenda hizo.
mama mwenzio huyu ongea naye kwa utaratibu basi.
Wewe ulikopo naye chumbani wewe. Dada naomba changanya mbalinga wewe.
Kakangu sina cha kusaidia mwenzangu, wanawake kama hawa, mwege mnaangalia na nyewe sio mnayatimba tu hapo shava.
Kwa hiyo nataka kuoa wewe au?
Kweli. Samani, naomba namba yako dada atakupigia.
Pole.
Dada nitakukimbiza sinone na hii mimba. Dada nitakutoa balu. Wewe naye unatoa hela unaondoka na hii simu.
Basi twende tukatoe basi.
Subiri kwanza.
Sasa huyu mtoto si atanikuta nishakonda.
Nichani mambo meusi.
Yaani mwanangu nakueleza tu.
Ukijua kuweka wenzako tunajua kuchomoa. Simu ndio hii inaondoka nayo.
Twende basi kwa wakala sasa. Hela unapewa basi. Haki ya Mungu. Mke wangu tuwe na ushirikiano kama nyumba za hapa mjini zinabebana magorofa mama. Basi naomba hiyo laini nichukue kuna.
Laini gani wewe kwenda? Mchanganye. Naenda mpaka kule. Bonge la mimba. Mimba.
Bas, mekwisha.